Mungu anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo wewe unakoelekea, wachawi wana uwezo wa kuona utakuwa nani baadaye. Kila familia ina kuhani wa kichawi. Hata familia yangu huwa hazikosi. Kama humjui ndiye ana nguvu zaidi. Ukiwa humjui shetani ana nguvu zaidi. Shetani ukimjua nguvu yake inaisha. Mchawi mpe mtoto akulelee. Umwambie si unataka kumuua, si wewe mchawi, na kuachia mlee. Utamkuta salama. Kwa nini? Umeshamgundua. Na ndio maana mafundisho ya watu wengi wanaogopa kumsema mchawi. Shehe wangu, mimi nimeona watu wamefufuka kwa wafu. Mimi nikimwona mtu amekufa naanza naye. Hata sasa hivi ukiniletea mtu hapa kalalalala hivi naanza naye. Naanza naye. Namwambia amka. Siku moja tuko kwenye mkutano kama hapa, jamaa mmoja anapita pita hivi, binti mmoja, vipi baba, amekufa jana shuleni tukamleta. Anaitwa Joyce, nakumbuka vizuri. Amekufa shuleni Jumanne, anasoma shule, kafariki Jumanne. Alafu yule matron wa shule kawaambia wale wazazi, jamani, pelekeni tu mochware mtunze, alafu Jumapili tumlete kanisani. Mimi nahubiri pale, napita, naona kitu kimefungwa kwenye, hakuna viti vingi. Viti vingi kuliko hivi. Kwenye viti ni kama kuna mzigo mzigo hivi, nikauliza mzigo huu wa nini? Wakasema sio mzigo wa askofu. Ni mtoto amekufa Jumanne, tumemtunza tumlete Jumapili kanisani. Hi? Hi? Alafu kuuliza, kumbe kaeneo kote kale wamekaa wananzengo. Sasa mimi Mungu wangu anapenda mambo kama hayo. Yaani mimi Mungu wangu unichokoze. A bullet works more perfect on a hard surface. Yaani risasi inapasua pasua zaidi mahala pagumu. Risasi ikiingia kwenye nyama haitoki. Ikiingia kwenye mfupa inapasua inatoka. Nikamwambia amekufa, ilikuwa Jumatatu nafikiri. Kwa amekufa Jumatatu, Leo Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumapili. Siku tano hata za Lazaro zimezidi. Siku tano hata za Lazaro zimezidi. Nilikuwa natafakari hivyo, kumbuka ni kwenye ibada Jumapili. Wazo likanijia, hivi Yesu aliposema fufueni wafu, alisema wawe wamekufa siku ngapi? Kwa sababu ile Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 inasema pozeni wagonjwa, fufueni, sio mfu, wafu. Alafu duration haijasemwa. Qualification awe amekufa tu. Qualification. So if you are dead you qualify. Nikamwambia Bwana, beba huyo mtu hapo, peleka mbele kule. Peleka madhabahuni. Sasa kuna jamaa pale kanisani wanaitwa mashujaa wa Daudi. Wakambeba, alafu shingo wamening'iniza hivi. Sasa akili inaniambia Bwana, waambie washike vizuri shingo, inaweza kuchomoka chini, utashindwa kuiokota. Mimi nikasema hata kama ikichomoka. Ezekieli akasema, mifupa mikavu, sikia neno la Bwana. Mimi peleka mbele. Wakambeba, nini namna hii. Kutoka mwishoni mahala madhabahu iliko mpaka kwenda mbele ni mita 300. Viwanja vya mpira vitatu. Wakatembea naye, tembea naye, tembea, wakambeba kwenye jukwaa kama hivi. Alafu siku hiyo walikuwa wamekuja wageni kutoka Japan, maprofesa kutoka Japan kama 34 hivi. Wamekaa pale. Nikamwambia mwekeni hapo. Kuna msaidizi wangu anaitwa Bihagazi. Ni mshabiki sana. Anaenda analuka luka, inawezekana. Inawezekana.
Anaitwa Pastor Ekonia. Inawezekana. Nikamwambia mshike yule mtu. Nikamomba kwa ajili ya yule mtoto kama dakika 10. Haamki. Ameshakuwa yani haamki. Ni binti ana miaka kama 12. Alafu nikabadilisha tune. Nikasema analia. Ila kisema kweli halii. Ila mimi nasema analia. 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 Alafu watu wakaanza kupiga kelele, analia. Analia, ila halii. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuyasema mambo yasiyopo kana kwamba yamekwisha kuwako. Analia, analia. Watu wakaanza analia, lakini halii. Yule jamaa ni amemshika hivi ananong'oneza, baba halii. Naambia nyamaza, analia. Kaambia shut up, analia. Mimi naamini lolote. Ukiniona mimi sina kitu. Ukiniona mimi sina kitu, sijakitaka. Mimi niliwaambia jamaa mmoja, mimi nataka kununua helicopter. Jamaa akasema helicopter hata kule Ulaya hawana. Nikasema mimi nitanunua. Waliponiona nimenunua, wanabadilisha mawazo. Huyu ni Freemason. Naambia sasa kama Freemason ana nani? Kama Freemason ana helicopter na anahubiri Injili, na wewe mtu wa Mungu huna, basi ni jambo la kujifunza nalo hilo. Ukiniona mimi kitu sina, sijakitaka. Nikikitaka lazima kiwepo. Kwa nini? Ndivyo Mungu anavyokutaka na wewe. Si mimi tu, hata wewe. Wewe hujafika tu kwenye frequency fulani. Mungu ametaka leo kuna mtu fulani asikie maneno fulani yatakayomnyanyua kutoka kwenye kiwango chake cha kuamini, yamweke mahali kwa ajili ya maisha yako. Analia, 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 analia. Baadaye nikageuka, anapumua, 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 anapumua. Baadaye nikamshika mkono, amka! Yule mtoto akafumbua macho. Ni binti ya miaka 12, akaangalia kushoto na kulia. Nikasema simama! Akasimama. Hapo akaanza kukimbia kushoto kulia, kimbia kushoto kulia. Hali ya hewa ikabadilika, kushoto kulia. Watu wakalipuka. Yupo mpaka leo anaishi. Anaitwa Joyce, anaishi. Mwingine mwanafunzi wa UDOM anaitwa Giva jina lake. Ametoka UDOM pale kwenda Dar es Salaam, kapelekwa hospitali, kafika kafariki. Mwanafunzi binti mkubwa anasoma UDOM, jina lake anaitwa Giva. Nimeandika kitabu changu kinaitwa Namna ya Kufufua Wafu. Kuna picha yake, How to Raise the Dead. Kama unataka kufufua wafu unasoma hicho kitabu. Ni rahisi kumfufua mtu kuliko kumwombea mgonjwa. Kwa sababu mgonjwa anahitaji imani. Aliyekufa hahitaji imani. Umenielewa eh? Kwa sababu ili mtu apone kuna imani za watu wawili. Anayeombea na anayeombewa. Kuna wakati wewe unayeombea una imani, ila lile libao unaloliombea unasema kwa jina la Yesu, alafu natikisa hivi kichwa nakwambia mchungaji, bado sehemu hii. Unaomba tena kwa jina la Yesu, anasema mchungaji, bado eneo hii. Unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anasema mchungaji, imehamia huko mgongoni.
Lakini yule aliyekufa anahitaji imani yangu tu. Hata nikimgeuza hivi kulia anageuka, kushoto anageuka, hana neno, hasumbui. Sasa akaletwa pale, nashangaa ilikuwa asubuhi kama saa sio siku ya ibada, saa 3 hivi. Gari ikaja kwa kasi, imekimbia, ikafika pale ikapaki. Alafu ndani ya gari akatoka mwanaume mmoja amefunga tai, akakimbia mpaka ng'ambo ya barabara. Kuna nini? Alafu akatoka mama mmoja amefunga kanga kiunoni. Nikamfuata, mama, mbona mwanaume ametoka kwenye gari amekimbia, kuna nini? Anasema, baba, kuna wanaume waoga. Baba, kuna wanaume waoga. Ndani ya gari kuna maiti, binti yangu amefariki. Yule aliyekimbia ni baba yake, anaogopa maiti. Baba amefumuka mbio. Nini kimetokea? Binti ametoka shule, anasoma UDOM, amekwenda pale hospitali, amefia pale. Tumesikia unaombea waliokufa. Tumekuja kujaribu baba. Mmekuja kujaribu? Tujaribu. Nikamwambia beba, ingiza ofisini. Akabeba pale. Kuna jamaa mmoja kati ya wanafunzi wangu anaitwa Bryson. Nikamwambia Bryson, mimi wanafunzi wangu ni ndio tu. Hamna hapana. Ukiwa mwanafunzi wangu mimi nikikwambia kitu ni amen. Hamna kusema wewe unajua amen. Hamna amen. Bas, amen ni jina la Mungu. Nikamwambia Bryson, weka ofisini yule. Na kwenda pale pembeni muite mpaka amke. Bryson anasema amen, lakini ninapomwangalia hivi nikimwangalia bila huwa tunamuita amen man. Kaambia sema amen, amen baba, amen. Kaingia mle Giver. Akamwambia mtu akifa sio kwamba amepotea. Kufa sio kusinzia, kufa sio kuyeyuka. Kufa ni kutoka ndani ya mwili ukaondoka, ila upo. Ukimuita njoo anakuja. Ndio maana Yesu akamuita Lazaro, njoo. Umenielewa eh? Akamuita Lazaro njoo. Sasa atamuitaje njoo wakati yupo? Alikuwa anamuita Lazaro arudi ndani ya mwili. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Nikamwambia mwite. Wewe ukiomba tu mwambie katika jina, anaitwa nani? Anaitwa Giver. Sema kwa jina la Yesu, Giver njoo. Bas. Jamaa akaanza, hey, Giver njoo, njoo, njoo. Ndani ya dakika 3. Njoo, ile mara ya mwisho njoo. Yule binti alifungua macho. Akajiona yuko ndani ya ofisi, alifungua mlango, akachomoka mbio kumkimbiza kwenda kumkamatia pembeni ya barabara. Yu hai mpaka leo, amefunga ndoa. Kwenye kitabu changu utamuona. Mzungu mmoja akatoka Atlanta, Georgia. Mzungu, wewe unasema mzungu Marekani, tena mwenye asili ya Kiyahudi. Mimi nikamwambia bwana, wafu wanafufuka. Akasema, unajua sisi bwana, you know. Na mimi napenda sana watu wabishi. Mtu mbishi ndio saizi yangu. Basi akasafiri kwenda kule Tanga. Kufika kule Tanga kapatwa malaria, kafariki. Kafariki yeye mwenyewe. Nikapigiwa simu na dokta anaitwa Dr. Emmanuel Kavuta. Akanipigia simu, baba askofu, uko wapi? Akasema, niko hapa Tanga. Mzungu ameaga dunia, ametutoka. Nikamwambia nakuja. Naitika nakuja, namtaka huyo mzungu sana. Sasa ameaga dunia, simbishi. Unajua Mungu unatakiwa wajue wote ili mambo ya kuendee vizuri. Kwa sababu mauti ni nini? Mauti sio tukio. Mauti ni mtu. Kitabu cha Ufunuo kinasema, kisha nikamwona farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake akaitwa Mauti, Na kuzimu afatana naye. Unaona sasa, yaani mauti imepanda farasi inakwenda Mwanjelwa. Mauti imepanda farasi. Mauti sio tukio. Mauti ni mtu. Mauti ni roho kamili inayofukuza uhai ndani. Ukizungumza nayo inakuelewa. Ukiambia mauti ondoka, ila lazima uwe na mamlaka hiyo. Uishi maisha ya mamlaka hiyo. Ukiishi yale maisha hivyo haya, askari wote. Dickson anakuwa na mambo mengi. Nikafika pale hospitali. Mzungu wa watu kesha kufa. Nikaweza mnapokuwa anasema tumepiga simu Marekani, Atlanta Georgia. Tumepiga simu Marekani. Nikasema wacha na mimi niongee na watu wa Marekani. Kampigia simu mume wake. Hello sir. How are you? I'm fine. Akasema anaitwa Ramases. Mr. Ramases, your wife passed. Hey, what? Amefariki mkeo, samahani sana. Hapa ni hospitali, ongea na doctor. Doctor akamwambia amefariki, alikuwa dehydrated na nini na nini. Sasa insurance wanaanza kusafirisha mwili. Nikasema umemaliza, hey. Nipeni mzigo hapa. Hey. Nikamwita pastor wangu anaitwa Pastor John. Mimi napenda watu wenye imani. Mimi mtu asiye na imani namkana. Hata kama namfahamu simjui mtu huyu. Kwa sababu a Bible is a miraculous book. Kifo chenyewe msalabani cha Yesu Kristo ni ishu nzito. Mtu amekata roho. Mtu anakata roho halafu anawaambia watu tuonane Galilaya. Yaani mtu anakata roho halafu anafanya appointment. Jambo hilo gumu sana. Yesu anawaambia kwamba jamani, mnaniona mimi ninakufa na nafariki jamani, lakini siku ya tatu jamani, tuonane Kyela. Utaenda Kyela? Hutaenda Kyela. Ndio maana wanafunzi hawakwenda wapi? Kyela. Yesu ni mbabe. Anakata roho afa anafanya appointment. Na alipofufuka watu wanakimbilia makaburini kwenda pale. Walipofika pale wanawaambia malaika, wanawaambia hayupo hapa. Amewatangulia Galilaya kama alivyosema, kama alivyowaambia. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka, amewatangulia kwenda Galilaya kama alivyosema. Nendeni huko ndiko mtakako muona. He is a covenant keeping God. He's a God who keep covenant. Yeah. Naongea na mtu hapa. Kama unaumwa na uamuru ugonjwa, toka! Disappear. Kaambia nipeni hiyo. Kaambia Johnny, katika jina la Yesu. Sio kwamba sisi tunaomba tueti dakika mbili, nusu saa. Wakatupisha wote mle, pisheni wote mle, nusu saa. Kamwita, amekufa yule mzungu, ametoka damu puani, damu zimwaika puani, amekufa, ameng'ata na ulimi. Mimi nikamwambia hata kama ulimi ungekuwa haupo kabisa, sio tu kung'ata ulimi, haupo kabisa. Yaani kang'ata ulimi afu upo, sio ishu nyepesi. Haupo kabisa. Mwita yule mzungu, mwita mzungu, mwita mzungu, mwita mzungu. Baada ya nusu saa akapiga chafya, ta ta ta, kafumbua macho. Aliponifumbua macho akaniangalia mimi, akasema you. Ambia nilikwambia wafu wanafufuka ukanibishia. See now you are dead. Nikwambia wafu wanafufuka na ukanibishia. I trust you with my life.
Analia, na kuamini kwa gharama ya maisha yangu, na kuamini kwa gharama ya maisha yangu. Ananiambia hivyo. Nikamwambia tulia. Umeshafufuka sasa. Tulia. Ila sasa amefufuka. Sasa ameshafufuka, ameshaingia mochwari. Yaani tunaombea mochwari. Sasa daktari akasema, askofu, huyu kweli amefufuka ila hawezi kutembea, miguu imekunjamana hivi kama namba 4. Daktari akaniambia, askofu, tunakushauri huyu alikuwa mwili umeishiwa maji, kwa hiyo misuli itakuwa imekakamaa. Kwa kuwa amefufuka, arudishwe wodini ili awekewe maji drip. Mimi nikasema sawa, lakini mume wake simemwambia amefariki, mpigieni simu kwa sababu insurance walikuwa wanaandaa mpango wa kubeba maiti. Basi kampigia simu mume wake. Hello, hello. Salama says, yes. Good news. What is it? Mkeo amefufuka. Akasema, what? What? What the hell are you doing in Africa? What the hell? Tukamwambia ongea na mkeo huyu hapa. Akaongea, baby, baby, I just rose from the dead. Nimefufuka kutoka kwa wafu. Nilikuwa mbali baby, yani nimefufuka. Nimefufuka. Mume anapumua. Mimi nikasema basi mpelekeni wodini, mimi naondoka. Mimi nikaondoka. Akapelekwa wodini. Baada ya dakika 40 nasonga, nikaona simu ya yule daktari tena. Nikapokea simu, Dr. Emmanuel tena, Bishop, yule mzungu kafa tena. Akasema safari hii askofu kafa kabisa, hata usisumbuke kuja. Nikamwambia usinichezee, nageuza gari narudi hapo, tutaelewana. Kafaje? Kageuza gari, kumbuka ni hospitalini. Fika pale hospitali, mzungu keshafa tena. Nikamwambia, akasema alipokufa sasa tumempigia na simu mmewe, tumeshamwambia kwamba kafa. Mume wake kashangaa, kafaje tena jamani, nimeongea naye kwenye simu sasa hivi. Nikamwambia lete mzigo hapa. Ukitaka kutembea kwenye imani, usikubali kuwa na akili timamu. You are too smart to be used by God. Uwe yani uko kama upo mpaka watu wanakuwa wanasema huyu jamaa dishi limeyumba halijayumba. Waambie niulizeni kwenye mambo mengine muone limeyumba au halijayumba. Niulizeni integration au differentiation muone niwashushie nyanga hapa, muone imeyumba au haijayumba. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makubwa, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Tukasema tunaanza tena, omba tena, nena kwa lugha. Mzungu kalala, tunena kwa lugha, yupo tu mzungu kalala. Daktari ananiambia, askofu, safari hii sidhani ndugu yangu. Nikamwambia toka nje. Daktari sema hapana, nilikuwa naongea. Nikasema out. Kwanza umemuua, ni kuachia akiwa mzima, out. Daktari toka nje. Sema niachie mimi kitu. Mimi mwenyewe najua mambo yangu hapa. Tukaanza kuomba, omba, omba, omba 40 minutes. Nikamwambia na kuapisha kwa Mungu aliye hai, kula uliko, rudi kwenye mwili, njoo. Piga javya cha cha cha. Akaamka.
Kaambia mwite dokta. Akaja dokta na manesi. Anapumua. Ananiambia I died again. Nikamwambia piga simu kwa mmeo. Tukiwa mochwari hapo. Mimi nimechoka sasa. Kapiga simu kwa mme wake. Kapokea simu wake. Baby, I died twice baby. Mume wangu nimekufa mara mbili na nimefufuka mara mbili. Mume wake ananiambia, what's happening? What's happening? Daktari akaniambia, askofu, kwa kweli arudi wodini. Nikamwambia hamna. Harudi wodini, naondoka naye. Akaniambia utaondoka? Nikasema no, stop it. Naondoka naye. Nikapiga simu Dar es Salaam. Leta helicopter. Mimi na helicopter jamani. Nikasema lete ndege. Naondoka na huyu mzungu. Mimi sitaki ujinga ujinga huu. Anakufa anafuka, anakufa anafuka. Mchezo gani huu? Wakaleta pilot, akaleta ndege pale hapa hapo. Nikasema ingia kwenye ndege, na miguu yake imekunja hivi. Hawezi kutembea. Nikamwambia dokta, kama mimi nimemwombea amefufuka, issue ya kumwekea maji ni issue gani hiyo? Nitaweka maji mwenyewe. Akaniambia dokta, utawekaje maji? Ah, sikiza nitakapoweka maji. Nikamshika mkono nikasema katika jina la Yesu na kuagiza simama, I command you stand up and walk now. Do it. Atetemeka hivi, nikamwambia come on walk. Sukuma, akatembea. Akatembea, katembea, kaingia kwenye ndege hapa hapo. Nikamwambia rubani, washa ndege home. Akawasha ndege kupeleka mzigo nyumbani. Kufika nyumbani, mimi ameniacha huko Tanga. Kufika nyumbani ndege ikatua. Kutua ndege akaingia nyumbani kwangu, kaoga yule mzungu, kanawa. Kesho yake kakata tiketi kaenda Marekani, yuko hai mpaka sasa hivi. Mwaka uliokuwa unafuata nikakaribishwa kule Atlanta, Georgia kwenda kufanya mkutano. Mkutano niliokwenda kufanya bara. Yule aliyekufa mwenyewe ndio mshuhudiaji mkubwa. Alikuwa amekuja wiki 3 zimepita. Alikuja Dar es Salaam kuja kushuhudia. Mimi jamani nilikufa. Nataka kukuambia kwamba mimi nilikuwa najua kitu gani kinamuua. Ukimjua sana Mungu, mjue sana na adui anavyofanya kazi. Naamuru pewe macho na Mungu kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hujanielewa? Naamuru pewe macho ya kuona kuanzia leo.